Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru alhaq subhanahu wa ta'ala na kumpelekea wingi wa sala na salamu mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kuregesha tena shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba kwa mara nyingine ametuwafikia kuja kukutana tena baada ya kuzungukiwa na mwaka mzima. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni mikutano ya kheri mwaka baada ya mwaka. Ndugu Waislamu, ili tusipoteze wakati na tuingie moja kwa moja katika maudhui ambayo kwamba tumeyakusudia kuyazungumza katika siku ya leo, nayo ni maudhui ya al-istiqama. Al-istiqama ni neno la Kiarabu ambalo kwamba nyakati zingine vile vile hutumika mara moja moja katika Kiswahili, likimaanisha kuwa na msimamo. Al-istiqama maana yake ni kuwa na msimamo na kudumu katika jambo. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa anaeleza nini maana ya al-istiqama, akasema antastaqima ala al-amri wan-nahyi wala turawwigh rawghana ath-tha'labi. Asema maana ya istiqama ni antastaqima ala al-amri, ni ulingane na uwe na msimamo katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanahyi, na vile vile ulingane na uwe na msimamo juu ya makatazo aliyotukataza nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wala turawwigh rawghana tha'labi, wala usifanye ujanja ujanja wa mnyama mbweha. Hakutakikani janjai katika maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kunachotakikana ni nini? Al-istiqama, msimamo. Wakaeleza wengine wakisema istiqama ni darajatun aliyatun tadullu ala kamalil imani wa uluwil himma. Kuwa istiqama ni darajatun aliya, ni daraja ya hali ya juu ambayo kwamba inajulisha kamalul iman, ukamilifu wa imani ya mtu, wa uluwil himma, na inayoonesha himma ya hali ya juu ya mtu. Hii ndiyo maana ya istiqama. Sayyidina al-Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu Akatupa kigezo, ukitaka kumjua mtu ana istiqama, ama ukitaka kujijua wewe una istiqama, utajijua namna gani? Akasema man shahida fi nafsihi dhu'fa nala alistiqama, yeyote atakayeshuhudisha nafsi yake ya kuwa ina udhaifu, haijakamilika, ina kasoro, ina mapungufu, huyu ndiyo atapata istiqama. Kinyume na hivyo, ukiona ya kuwa nafsi yako kamilifu, haina kasoro, ukawa unajichukua, unajizaki, utaikosa istiqama. Man shahida fi nafsihi dhu'fa nala alistiqama, atakayeshuhudishia nafsi yake ya kuwa nafsi hii ni dhaifu, nyonge, haijakamilika, ina mapungufu mingi sana, utaipata istiqama. Kisha akasema fashhad nafsaka bidhu'fi walfaqri tastaqim, ishuhudishie nafsi yako udhaifu na unyonge, utakuwa na istiqama na utakuwa na msimamo. Ndugu Waislamu, al-istiqama ni wasiyatullahi tabaraka wa taala li jamii khalqi, na wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama liqaumihi. Istiqama ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wote, na vile vile ni wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa ummati wake. Unapoisoma Suratu Hud aya 112, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Anahutubiwa Mtume, fastaqim, ewe Muhammad, ongoka na ushikane na uongofu huo huo, kuwa na msimamo katika uongofu huo huo. Fastaqim kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale walioko pamoja na wewe kuelekea kwa Allah, vile vile wawe na msimamo juu ya nini? Ya ule uongofu. Fastaqim kama umirta waman taba ma'aka, akaambiwa Mtumi, wala tatghaw, wala musirukeruke, musitapetape, innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaona yale munayoyafanya. Kwa ajili hiyo fastaqim kama umirt. Kwa hiyo al-istiqama ni wasiyatullahi tabaraka wa ta'ala liibadi, na ni wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa ummati wake. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Abi Amra Sufyan ibn Abdillah. Huyu bwana asema nilimuendea Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nikamwambia ya Rasulallahi, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadun ghayrak. Ya Rasulallah, niambie mimi katika Uislamu neno ama maneno ambayo kwamba sitawahi kuja kumuuliza mwingine yoyote mbali na wewe. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, qul, sema, amantu billah, nimemuamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo, kisha uwe na istiqama, kisha uwe na kudumu juu ya ile ambalo kwamba umelisema na umelimaanisha. Qul amantu billahi thumma istaqim. Kwa hiyo al-istiqama ni wasia wa Allah kwa waja wake na ni wasia wa Rasulullah kwa ummati wake. Iliposhuka hii aya 112, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir, kama ilivyo katika Surat Hud, Iliposhuka hini aya, Mtume aliyasema maneno haya, alisema shamiru shamiru, shamirisheni shamirisheni, ama shime shime, yani tujikaze na tuongeze bidii katika kufanya ibada na kujikita katika uongofu. Baada ya kutemka haya maneno Rasulullah, baada ya kusema shamiru shamiru, fama ru'ya ba'daha dhahika, Mtumi baada ya hapo hakuonekaniwa tena kucheka kabisa. Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu asema, ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ayatun ashaddu wa ashaqqu min hadhihi alaya, haijawahi kumteremkia Mtume alayhi salatu wassalam katika Qur'ani yote kwa ujumla wake aya ambayo kwamba imekuwa mzito na ilimbebesha hamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kama hii ni aya ya 112 katika Surat Hud, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Aya hii haikumtia uzito tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ilimtoa mvi Mtume, ikamfanya mzee Mtume. Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu amekaa na Mtume anamtazama, anamwambia kad shibta ya Rasulullah, ya Rasulullah, umekuwa mzee, ushatoa mvi. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Sayyidina Abu Bakr, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, shayyabatni Hudun walwaqi'atu walmursalatu wa amma yatasaaluna wa idha ash-shamsu kuwirat lima fihinna min at-takhwif al-'azim wal-wa'id ash-shadid. Mtume anamwambia Sayyidina Abu Bakar, shayyabatni Hudun, kilichonzeesha mimi na kunitoa mimi mvi ni suratu Hud, walwaqi'a na suratul waqi'a, walmursalat na suratul mursalat, wa amma yatasaalun na suratul naba, wa idha shamsu kuwirat na suratu takwir. Anamwambia Sayyidina Abu Bakar, hizi sura tano zimenitoa mimi mvi na zimenizesha. Kwa nini ya Rasulullah? Asema lima fihinna min at-takhwifi al-azim wal-wa'id shadid, kulingana na aya zilizo ndani yake ambazo kwamba zenye kukhofisha kukubwa na zenye waidi uliokuwa mkali. Aya ziliomo ndani ya sura kama hizi zimenzeesha na zimenitoa mvi. Fastaqim kama umirt. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, kuwa na istiqama, endelea kusimama na uongofu kama tulivyokuamrisha. Na ndiyo maana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa amebeba hamu ya kuwahusia watu wake juu ya jambo kama hili. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasul Allah? Qal wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba wake, qaribu wasaddidu, jikurubisheni na Allah, jileteni karibu na Allah. Wasaddidu, as-sadad bimaana al-istiqama, munapojikurubisha na Allah muwe na nini? Muwe na msimamo, mukite katika hilo, mudumu katika hilo. Qaribu wasaddidu.
Kisha Mtume akawaambia masahaba wake, wa'lamu annahu lan yanjua ahadun bi'amalihi, na mujue ya kuwa hamna yeyote eti ataokoka kwa amali zake tu. Naswali sana, natoa sadaka sana, nafunga sana, nimeenda haji sana. Usione ya kuwa amali yako ndiyo kitu kitakachokuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annahu lan yanjua ahadun bi'amalihi, na mujue ya kuwa hakuna yeyote eti ataokoka kwa kutegemea amali zake tu peke yake. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala anta ya Rasulallah, hata wewe? Kwa sababu walikuwa wakiona amali nyingi kwa Mtume, namna anavyoswali, namna anavyotoa, namna anavyofanya hivi na vile. Ya Rasulallah, hata wewe hutookoka kwa amali zako? Mtume anawaambia hata ana, hata mimi vile vile sitaokoka kwa amali zangu, illa an yataghammadani Allahu bifadlin minhu, birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa an yataghammadani Allah, ay an yasturani Allahu wa yalbisani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akinistiri na akinivika na akinitanganya tanganya na rahma yake na fadhila yake. Lakini kuwa nitaitegemea amali yangu tu niwe nitaokoka nayo na itaniokoa mbele ya Allah, la, hakupatikani. Qaribu wasadidu, jikurubisheni na Allah, na wakati munapojikurubisha na Allah muwe na sadad, muwe na istiqama, muwe na msimamo, mujikite katika hilo, hakuna kurudi nyuma. Ndugu Waislam, istiqama ni jambo ambalo kwamba lau mwanadamu atashikamana nalo, basi natija yake na mavuno yake ni makubwa. Kwanza humpelekea mtu akawa anataka husnul khatima. Kila siku sisi huomba yallah biha, yallah bihusnil khatima, twataka husnul khatima. Mmoja wapo ya mambo ambayo kwamba ukiyafanya utaipata husnul khatima, shikamana na istiqama. Vile vile utaipata pepo ya Allah. Ndani ya hiyo pepo utakipata kila ambacho kwamba nafsi yako inapenda na nafsi yako inatamani. Unapoisoma Suratu Fussilat ama Suratu Hamim Sajda aya ya 30 mpaka 32, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba ni wenye kusema ya kuwa Mola wetu ni Allah, kisha wakalingana na wakawa na msimamo juu ya hilo, wana nini ya Allah? Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati unapokurubia wakufa kwao ama kuondoka kwao katika ile sakaratul maut, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawashukia, wanawaambia nini? Wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, usihofu, usihuzunike, usiogope, usibabaike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, chukua bishara na furahi kwa pepo ambayo kwamba mulikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ni sisi ni vipenzi vyenu duniani na akhira.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko akhira peponi muna yale ambayo kwamba nafsi zenu zinapenda. Walakum fiha ma tad'un, huko munao vile ambavyo kwamba munavitamani. Allah anaimalizia aya ya 32 akisema nuzulan min ghafurir rahim, ni karamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amebeba sifa ya Ghafur, msamehevu sana, rahimun, mwenye huruma sana. Kwa hiyo unaposhikana na istiqama unapata husnul khatima. Baada ya kuipata husnul khatima, yanayokusubiria huko mbele ni ya ajabu. Hii ni suratu Fussilat ama Hamim Sajida aya ya 30 mpaka 32. Ukienda katika suratul Ahqaf aya ya 13 na 14, aya Allah subhanahu wa ta'ala anaianza kwa sigha ile ile kama ya Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ile ilianza namna hiyo, sio? Na hii nianza hivyo hivyo. Hakika wale ambao kwamba watasema ya kuwa Mola wetu ni Allah, kisha wakalingana na wakadumu ndani yake, Allah anasema nini? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, hawa ni watu wa peponi tena milele na daima ndani yake. Jazaan bima kanu ya'malun, malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Kita katika yale maamrisho ya Allah, kita katazika na uwe ni msimamo katika yale aliyokataza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hunu ulimwengu palipita watu waliokuwa na msimamo. Kuna bwana katika kabila la Banu Sulaim anaeleza kisa chake. Anasema alikuwa akiishi katika kitongoji ama kijiji. Kijiji kenyewe kilikuwa na mwanamke mzuri sana, mzuri ajabu. Asema kila ninapomuona yuanivutia, yani nimependezwa na yeye. Asema fakuntu atba'uha idha kharajat ila almasjid, nikawa kazi yangu mimi akitoka tu kuelekea msikitini mimi nafanyaje? Namfuata fuata. Anasimulia anasema fa'arafat dhalika, akalijua hilo yule msichana. Faqalat li dhaka laila, asema kuna siku hiyo usiku akaniambia, yani akanisimamia ghafla, akaniuliza alaka haja, una haja yoyote nikukidhie? Una tatizo lolote wewe wataka kutatuliwa? Alaka haja? Ule bwana akamwambia naam, niko na haja. Akamuuliza wama hiya, na ni ipi haja yako, tatizo lako ni nini? Ule bwana akamwambia mawaddatuk, nataka penzi lako, nataka kustarehe na wewe, nataka kuwa na wewe. Basi yule mwanamke namna alivyokuwa na istiqama na msimamo, alimgeukia akamwambia daa dhalika liyaumi taghabun, daa dhalika liyaumi taghabun, liwache hilo siku ya Kiyama, hilo jambo liachie siku ya Kiyama. Ule bwana asema fa abkatni wallah, wallahi aliniliza huyu mwanamke, fama udtu ila dhalik, sikuliregelea hilo kwa yoyote, si kwa yeye wala si kwa mwingine. Mwangalie mwanamke. Wanawake wa kikwetu watamani tu kugusiwa, yani mtu atamani aanze yeye na akianziwa. Hawa walikuwa ni wanawake ambao kwamba walikuwa na msimamo. Sayyidina Abu Ja'far As-Saih, Sayyidina Abu Ja'far As-Saih asimulia asema balaghana an imra'atin muta'abbida, ilitujilia sisi habari juu ya mwanamke alikuwa mfanyaji ibada wa ajabu. Asema kanat tusalli dhuha mi'ata rak'atin kulla yawm. Huyu mwanamke asema anaweza swali salatu dhuha rakaa 100 kila siku. Wa kanat taqra'u qul huwa Allahu ahad bin-nahari 10,000 marra. Mwanamke huyu aweza soma suratul Ikhlas katika mchana mara 10,000. Wa kanat tusalli bil-laili wala tastarih, alikuwa akiswali usiku wala hapumziki huyu mwanamke. Mtazame lakini istiqama yake, asema wakanat taqulu lizaujiha, huyu mwanamke alivyokuwa jasiri na mwenye istiqama, alikuwa akimwambia mume wake, kum waihaka ila mata tanam, inuka ole wako mpaka lini unalala. Mwanamke amesimama anamuomba Allah, anashikana na uongofu, wewe umelala. Kum waihaka ila mata tanam, kum ya ghafil ila mata anta fi ghafla, inuka ewe ulioghafilika, utakuwa kwenye ghafla mpaka lini? Ikawa yule mumewe anapotoka ndani ya nyumba anamwambia maneno haya, aqsamtu alayka alla taksiba ma'ishatuka illa min halal, aqsamtu alayka alla tadkhula an-nara min ajli, bir ummak wasil rahimak wala taqta'ahum fayaqta Allahu bik. Ule mwanamke mumewe anapotoka anamwambia aqsamtu alayka alla taksiba maishatuka illa min halal, wallahi na apa juu yako, hakikisha hupati lishe lako na riziki yako isipokuwa ni kwa njia ya halali. Lipo hilo kwetu? Umepata namna gani? Hatutaki kujua, muhimu ni kufanya nini? Ni kuleta. Aqsamtu alayka alla tadkhula an-nara min ajli, wallahi na apa juu yako usiingie motoni eti sababu ya kuingia motoni ni nani? Ni mimi. Mwanamke anaapa hataki awe sababu ya mumewe kuingia motoni. Sisi hakika ya mambo ni kuwa wingi wa sisi tutaingia motoni kwa ajili ya wake zetu, kinyume kabisa. Kisha huyu mke akampatia wasia mumewe akimwambia bir ummak, bir ummak, mfanyie wema mamako. Leo ukipata mwanamke anayekuhusia juu ya mamako, shukuru sana, kwa sababu wingi wa wanawake ni wakukosanishe, wakugonganishe, wahakikishe kuna suu tafahum baina yako wewe na mama, ndiyo yeye atapata lake. Lakini huyu anamwambia bir ummak, fanyie wema mamako, mfanyie wema mamako. Tukome hapa kwa wale ambao kwamba wamebahatika mpaka leo wana uwezo wa kuita mama, jicho lao lina uwezo wa kuona mama, msipoteze hii fursa. Mfanyie wema, kaa naye kwa uzuri, mpe maneno matamu, mbebe kwa namna yote ambayo kwamba anafaa kubebwa. Kuna watu leo ukiwauliza watamani nini, atakwambia natamani mamangu arudi japo dakika moja na mimi niite mama. Kuna mtu ukimuuliza leo watamani nini, atakuwa natamani lau nafuturu leo na nipo na mamangu. Watamani nini? Atakwambia natamani lau Mungu anipa umri twaingiliwa na Idi siku ya furaha, nile Idi na mamangu. Hana tena uwezo wa kuita mama, hajicho lake halioni tena mama. Mimi na wewe tulioipata fursa hii ya kuwa mama leo yupo, tuipatilize hii fursa, tumbebe kwa namna inayotakikaniwa na ziada, na namna tutakavyombeba hatuwezi kumlipa. Bir ummak, mfanyie wema mamako, wasil rahimak, unga kizazi chako, wala taqta'hum fayaqta Allahu bik, wala usikikate kizazi na Allah subhanahu wa ta'ala akokukata. Ndugu Waislam, tunaelekea mwisho wa kumi la pili.
Mara nyingi tunapoianza Ramadhani, tuanza Ramadhani kwa nishati na morali na kujikita katika ibada, lakini kinyume na cha ajabu ni kuwa kila siku zikienda ile nishati yafanya nini? Yapungua. Ile himma yafanya nini? Yapungua. Ajib, kila aliyoko katika mashindano mbio huongezeka mwisho, na mambo siku zote wal umuru bil khawatim, al umuru bi khawatimiha, mambo siku zote yazingatiwa mwisho wake. Sisi hamu yetu na morali wetu na nishati yetu ni hapa mwanzo, lakini mwisho wetu tunaharibu. Kwa hiyo kinachotakikaniwa, ile nishati uliyoanza nayo, kuwa na msimamo nayo, kita ndani yake, dumu, kuwa na istiqama, bali kila siku zikienda uzidi kudumu ndani yake. Na tuelekea kuingiliwa na kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba lina mambo mingi ndani yake. Tuzidishe himma katika kuisoma Qur'ani, tuzidishe himma katika kuenuka na kuwasiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, yani tuwe na msimamo na tujikite katika hali tulioianza nayo, bali tuiongeze bidii mpaka pale tutakapomaliza, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutoke ndani ya Ramadhani tuwe japo na sisi tumevuna yale ambayo kwamba tumeyapanda, japo na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wamewekwa mbali na moto, japo na sisi tuwe tutaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rahma yake na fadhila zake. Ndugu Waislamu, siku kama ya jana tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni siku kubwa, ilikuwa ni siku ya nusra katika Uislamu, ilikuwa ndiyo siku ya vita vya kwanza katika Uislamu, vita vya Badri, vita ambavyo kwamba Waislamu walikuwa wanyonge, Waislamu walikuwa ni kidogo, lakini siku zote ushindi hautokamani na kidogo, ushindi utatokamana na ile imani yenu na ikhlasi yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tuliwanusuru katika vita vya Badri hali ya kuwa nyinyi ni madhaifu na ni wanyonge. Kwa hiyo tarehe 17 ya Ramadhani, siku kama ya jana, ndiyo ilikuwa ni siku vilivyopiganwa vita vya kwanza katika Uislamu, vita vya Badri, na ndiko kupatikana nusra. Mimi na wewe leo tukawa ni Waislamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.